Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Februari tarehe 22, 2022 na kukaribisha tuweze kupitia magazeti, na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Jiji ambao linasema Waziri Nape kurudisha bunge mbashara, na AAFP Heko SMZ kukodisha visiwa vya Zanzibar, na serikali kufuta leseni 500 za utafiti uchimbaji madini. Gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi ambalo linasema mfumo wa elimu yetu ufumuliwe na Tanzania yapewa mkopo kuboresha elimu na ardhi. Gazeti la Uhuru linasema Benki ya Dunia yaipa mabilioni Tanzania, fursa lukuki kiuchumi, ujenzi chuo cha CCM Pwani. Gazeti lingine ni gazeti la Nipashe ambalo linasema JK afichua sababu za kumteua Dr. Mwele, na rufani ya saba ya Jamhuri zilitumika silaha kupola. Serikali kumfungia mwandishi sio chombo cha habari. Kumfungia mwandishi sio chombo cha habari, hivyo ndivyo nasema. Gazeti lingine gazeti la Jamhuri ambayo nasema Ngorongoro Loliondo hakuna namna. Utata zaidi vijana watano kupotea. Gazeti hilo ni gazeti la tazama gazeti la Majira ambayo nasema serikali World Bank saini mkataba wa trilioni 1.5 watumishi wa umma nchini wafundwa. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti lingine Jamvi la Habari amesema World Bank yaimwagia Tanzania trilioni 1.5 TANESCO kuvuna bilioni 5 kila mwezi kutoka GGM. Hilo ni gazeti. Tutazame gazeti la mwisho ambalo ni gazeti la Raia Mwema ambalo linasema utata mpya waibuka, meya hachomoki, hatima ya Sabaya ni Machi tarehe 18. Mkopo mwingine nafuu trilioni 1.5 waja Tanzania. Haya ni magazeti lakini sijaunganisha na magazeti ya michezo. Magazeti ya michezo nimeyaweka kwenye linki ya video hii. Basi angalia kwenye maelezo ya video hii utakuta kuna linki ambayo itakupeleka uweze kutazama magazeti ya michezo.